Yaani kwenye wanaume na unatoka kibonge kama wewe, mimi nikupeleke wapi? Yaani mimi kibonge na wewe kibonge, tuende wapi? Naomba uondoke nyumbani kwangu, sikutaki tena, kaa mbali na macho yangu.
Kumia kwako wewe, kwake ndo furaha. Hao ndo binadamu, binadamu wabaya. Ah, ah, ah.
Wewe hebu niambie kimekuleta nini tena nyumbani kwangu? Kwani wewe una nini wewe? Eh? Huelewi? Hujui kukataliwa?
Leo sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja hapa kwa jambo lingine kabisa la tofauti. Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii, yule kichaa ambaye anakuja pale ofisini kwako sitoweza kumlipia tena. Yaani kwa ufupi nimesitisha huduma.
Hivi kumbe wewe Taila eh? Wewe mwenda azimu, si ndio? Hivi kati yako wewe na yule kichaa kule, nani kichaa? Eh? Kwani ulishindwa kutoa taarifa pale ofisini? Unahisi ungewaambia wale wasingekuja kunifikishia? Haya, tuseme basi umeona mbali. Ulishindwa kunipigia hata simu? Eh? Abi, naomba uniambie kilichokutoa huko kuja hapa nyumbani kwangu ni nini?
Hivi wewe Lydia, unajikuta nani? Unajikuta mzuri mwenyewe, si ndio? Kitu ambacho ukijui sio kwamba mimi kila siku nakuja hapa kufosi mapenzi. Siwezi kumpenda mwanamke mwingine, naweza vizuri tu, ila niliamua moyo wangu na akili yangu kuchagua wewe. Sasa nisikilize, yaani kuanzia sasa moyo wangu utampenda mwanamke mwingine, lakini kumbuka kuwa nimesitisha huduma. Siwezi kulipia sehemu ambayo siwezi kupata manufaa yoyote. Nategemea hichi afu napata hichi. Unajifanya unaliinga mwenyewe. Mwangalie kwanza.
Shikamoo madam.
Marahaba.
Umeamkaje?
Salama tu. Unaonekana ni binti ambaye unajituma tu mwenye bila shida yoyote ile. Ila nikuombe kitu, endelea kuwa hivyo hivyo, usije ukabadilika, maana ukibadilika mimi mwenyewe pia nitakuonyesha upande ambao hautakiwi kuona. Nikwambie tu kitu kimoja, mimi napenda sana mtu akiwa msafi, kwa sababu mwenyewe pia ni adui wa uchafu. Ila ukiwa msafi tutaendana mimi na wewe, kwa sababu mimi ni adui sana mtu ambaye hajitumi kwenye majukumu yake. Mimi napenda kama hivyo, mtu akiamka asubuhi anafanya kinachompasa afanye, kila kitu kinakaa kwenye sehemu yake, kinapangwa vizuri. Mimi na wewe ukiishi hivyo hatutakuja gombana maisha yote. Ila ukiniletea habari za uchafu ndani kwangu sitokuelewa hata kidogo. Kama hivi nikiamka nikitembea hivi chini, sihitaji kukanyaga hata mchanga wa aina yoyote.
Yaani kweli ndo nimeamini kwamba wewe ndo kichaa. Abi, uliniona mimi nimekuja mbele yako nikapiga magoti nikakwambia kwamba mlipie yule kichaa bili? Eh? Hivi una akili kweli wewe? Kwa nini unamiliki kichwa kikubwa na una akili? Naomba unisikilize. Najua kilichokuleta hapa ni mapenzi na si kitu kingine. Ongea shida yako. Mizunguko achie wale wa kule barabarani. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ule mlango uliotumia kuingilia, naomba utumie huo huo mlango kutoka. Abi, toka nyumbani kwangu.
Kutoka natoka kwa sababu hapa ni nyumbani kwako, lakini kumbuka kuwa yani naenda kumpenda mwanamke mwingine, alafu mimi ni mwanaume mzuri, umekosa bahati ya kuwa na mimi handsome boy niliyekosa matunzo.
Wewe unajifanya unalinga, yaani hautoniona tena nikikanyaga katika nyumba hii au kwenye macho yako nikililia mapenzi au nikikulilia wewe. Ishtobela.
Hebu kwenda zako huko wewe. Unajua Mensamboi wewe? Yaani kwenye wanaume na wewe unatoka? Kibonge kama wewe mimi nikupeleke wapi? Yaani mimi kibonge na wewe kibonge tuende wapi? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Sikutaki. Tena kaa mbali na macho yangu. Kwenda huko mwanamke mzuri. Shenzi nini? Yaani kuja kuharibiana siku tu.
Unayempenda ahoni ndo bingwa kuchiti.
Nikishika meza hivi sitaki nione hata vumbi. Nikikutana tu na vumbi, yani inakuwa ndio tiketi yako ya kuondoka kwenda kwenu. Kwa sababu mimi sipatani na mtu mchafu mchafu. Yaani ni bora hata wewe usioge, lakini ndani kwangu mimi kung'ae. Ninachokitaka mimi ndani kwangu kifanyike, ndio nataka hicho hicho kitekelezwe, sio unafanya unavyotaka wewe. Tunaelewana?
Ndio, nimekuelewa madam. Nitafanya hivyo hivyo unavyotaka.
Kingine, ukiona umemaliza kazi za humu ndani, hauna chochote kingine cha kufanya humu ndani kwangu, naomba utoke uende kule kakae na mlinzi, maana mimi kuna muda humu wageni wangu wanakuja. Kwa hiyo sihitaji wageni wangu wakija nione movement ya mtu anapita pita, sihitaji. Na pia kuna muda mimi mume wangu akiwa hayupo, nahitaji sana muda wa kukaa mwenyewe ku refresh mind. So sihitaji mtu yani kunisumbua sumbua mara nisikie unyayo unyayo sijui unapita, sihitaji. Ukiona maliza issue zako nje, kakae na mlinzi. Ushanielewa?
Ndio madamu wangu, nimekuelewa. Afu madamu umependeza.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya. Na
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
unajua saizi utendaji wako wa kazi unanifurahisha sana. Yaani sio tu utendaji wako wa kazi, lakini pia hata pia unavyonisikiliza. Ni mtu ambaye kila nikiongea kitu au nipingi, yaani unasimama na mimi nikisema ndio na wewe ndio. Yaani hicho kitu kinanifurahisha sana. Najivunia sana kuwa na wewe.
Ah, usijali mke wangu. Mimi nadhani ni wajibu wangu kukupambania.
Aha, lakini mume wangu, kuna ile issue tulikuwa tunafuatilia ya hati na leseni na baadhi ya document, vipi, umefikia wapi?
Unajua nini wife? Kiukweli sijutii kukupenda na wala sijutii kuwa na wewe, kwa sababu ni mwanamke ambaye mko makini sana na mimi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa katika life yetu, na hii ndio maana halisi ya upendo. Yaani natamani muda wote ninakuangalia tu usoni jinsi unavyoongea. Kuhusu hati pamoja na leseni zote ziko tayari, kila kitu kimekaa sawa, isipokuwa kuna kampuni moja ndio bado kuna vitu ambavyo havijakamilika, lakini soon tu vitakaa sawa, usijali kwa hilo.
Kwa sasa biashara hazijakaa vizuri, na kwa changamoto hiyo nimeona suluhisho ni kutafuta wadada wapya. Unajua wanaume wanatamani kujaribu kila ladha. Kwa sasa inabidi tulete wadada wapya wenye mionekano mizuri na ambao watawavutia zaidi wateja wangu. Na jukumu hilo nakupatia wewe. Siku mbili hizi uende ukaangalie wadada wazuri. Kama Singida naona kuna wadada wazuri weupe, kama itawezekana ufike huko, hakikisha unaniletea vyuma, yaani chombo ambacho akipita mwanaume lazima ageuke.
Sawa bosi, nipe muda wa siku 3 tu, kila kitu kitakaa sawa bosi wangu.
Basi sawa, mimi nakuamini na ndio maana nimekukabidhi hilo jukumu. Na Ana ameenda wapi? Maana sijamuona kabisa.
Nilimuona ametoka na yule mteja, nikajua labda umemruhusu, maana si kawaida yetu kufanya kazi nje ya nyumba yetu.
Sawa, hilo niachie mimi. Nitajaribu kuwasiliana na mteja aliyeondoka naye, lakini pia ile siku kipindi anaenda kwa yule mteja, Ana alikuwa hataki kabisa, nilimforce. Kwa inawezekana ni hilo au la, wakawa wamependana, si unajua tena.
Sawa bosi.
Mume wangu, unajua ni bosi, unajua saizi wewe ndio mrithi wa mali za wazazi wako. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha mali zote ziko mkononi mwako. Unajua nini mume wangu? Yaani wewe sasa hivi hautakiwi kuhangaika. Yaani kuna vitu vingine unatakiwa mimi nikusaidie kufanya. Kama hivyo vitu ambavyo ushavikamilisha tayari. Nitakuwa nipe mkeo ili nivitunze. Endapo siku kama uko na unahitaji kuvifanyia kazi au una shida navyo, unaniambia tu mimi nakupa.
Baby, unajua cha kwanza mimi nakushukuru sana na nakupongeza. Sijui Mungu anipe nini tena. Wife, kiukweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenipa hitaji la nafsi yangu, amenipa mke mwema. Nina kila sababu ya kukusifu na kukupenda. Naweza kusema kwamba wewe ndio chachu ya maendeleo yangu. Melinda, kiukweli mimi sitaki nikuchoshe na sitaki kabisa umize akili yako. Hivi vingine niachie mimi, nitavisimamia tu mwenyewe. Hala usijali kuhusu hilo.
Mume wangu, najua kuwa uko makini sana, lakini pia mimi ni mke wako, kwa hata kama nikikutunzia hamna tatizo, kwa sababu cha kwako wewe cha kwangu mimi na cha kwangu mimi cha kwako wewe, eh? Au uniamini?
Hapana, nakuamini sana. Ah, sawa basi, mimi nimekuelewa. Nitakukabidhi kila kitu kiwe chini ya usimamizi wako.
Hapo tu ndipo nakupendeaga mimi mume wangu, maana haujawahi kunipinga hata siku moja.
Usijali, nakupenda pia. Nakupenda kuliko nguo mpya.
Cheers.
We utafanya mema kulipe mabaya, hao ndo binadamu. Hata maumivu yako wanaona sawa, hao ndo binadamu. Na hata ukisema ndo nampa paa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hakikisha hicho ulichoniambia kiwe na ukweli ndani yake, kwa sababu nyie wadada wa design kama hii wengi mnakuaga matapeli sana, na sio matapeli tu, mnakuaga mpaka wezi. Sasa basi, mimi hapa kwangu utakaa, ila endapo ukiniletea uchizi, mimi nakuletea usela. Sijui tumeelewana? Na endapo ukiniletea uchizi, mimi nakuletea usela. Hiyo mimba naipasua, huyo mtoto tunakunywa supu. Namaliza kama chizi. Choma ndani.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya, na yule unayemuamini atakuliza vibaya. Najiuliza why mimi kila siku nipitie haya. We utafanya mema kulipe mabaya, hao ndo binadamu. Hata maumivu yako wanaona sawa,
Mimi nikwambia usiwe na wasiwasi na mimi, siwezi kukuangusha. Sasa hivi vinavyoongea na wewe, mume wangu kuna baadhi ya vitu ashavikamilisha. Kuna baadhi ya dokumenti na hati ameshazipata. Lakini kuna kampuni moja bado hajakamilisha kupata vitu vyake vyote. Akikamilisha tu nitakukabidhi kila kitu. Lakini tu nakuomba tafadhali, kama tulivyopanga, usije kwenda kinyume na mimi. Naomba hizo video zangu usivujishe sehemu yoyote ile. Tafadhali. Naweka maisha yangu rehani kwa sababu ya hizo video na picha. Kwa usitaki usije ukavunja uaminifu wangu kwako. Naomba usije ukavujisha. Subiri kwanza nitakucheki.
Kaka Enza, mambo?
Poa, mambo.
Poa. Naona umetulia mwenyewe getini kwenye ubora wako.
Kazi ni kazi, ukinipa kazi mi namaliza kama chizi. Unajua tena sisi Wakurya tumeaga nyumbani kuja kufanya kazi za watu ili baadaye huko kina Mwatembe tawapate chakula.
Sasa sikia, mimi nimekuja hapa na shida. Kule jikoni kule kuna vitu viko juu, afu mimi ni mfupi. Kwa hiyo naogopa kuvitoa visije vikanibonda. Si unaelewa uso wangu.
Sasa kama nitaenda kukusaidia vitu kule, vipi kuhusu usalama wa getini? Anaweza akatokea muda wote bosi akagonga geti, mimi sipo.
Unajua kabisa leo bosi hayupo, vigagula vipo ndani. Hebu tuondoke bwana.
Bosi hayupo kweli?
Naona nakola imekaa vibaya, hebu njoo nikutengeneze.
Sasa unaniona kila siku getini nyoko, eh?
Usiwaze, usalama hapo getini niachie. Afu upele umekuzidi usoni.
Eh?
Kuna vitu unakaa unavikosa eh.
Twende. Lakini ngoja niangalie sasa usalama kwanza getini.
Usalama hapo niachie mimi, wewe nyanyuka.
Vitu tena. Kazi yako nimeshamaliza nyoko, lakini bado unataka nikae tu hapa, nafanyaje na wakati kule getini nimeacha hamna mtu?
Jamani, sasa si relax utulie, eh? Wewe muda wote unakaa getini, si utulie hapa jamani, umekuja hapa. Au mimi sio mrembo, pendi kuniangalia eh?
Wewe ni kazuri ndio. Alafu kitu kingine nilichokuja kugundua, wakati unaingia siku ile pale ulivyokuwa umevaa, mimi nilijua kwanza wewe ni kama vile sensere tu, lakini sasa hivi ushakamilika kabisa, kifuani hapa jarara, afu nyuma kule mambo yangu yale, si unajua zile.
Kweli. Unajua nini sasa? Wewe baki baki hapa. Unajua bosi mwenyewe hayupo. Kwa hiyo ukibaki baki unapiga piga story na mimi mbili tatu inakuwa sio mbaya, unasemaje?
Alafu kitu kingine sasa, mimi na wewe wote ni wafanyakazi. Wewe ukiwa unaniona nimekaa pale sebleni nikifungulia tu kisauti fulani kile, wewe njoo tu ujue naangalia Spartacus. Tusaidizane hata mawazo, pengine unaweza ukashawishika na lolote, maana mishipa mimi huwa inauma. Masaa 5 naangalia movie zile kweli. Mpaka unanifanya naimba nyimbo ya Harmonize ile. Na kunywa pombe nilewe sababu ni wewe silewi zinanipalia.
Jamani, kumbe unajua kuimba. Sema ni mwenyewe kuna muda anakuwa mpweke ndani. Anakuwa mpweke sana. Si unajua madam mwenyewe ana sheria zake kali kali. Kwa hiyo naogopa kukaa peke yangu. Ila madam aliniambia nipo huru kabisa. Nikimaliza kazi zangu niwage nakuja kukaa na wewe. Ila sasa nilikuwa nakuogopa hapo mwanzo. Kumbe uko peace eh?
Wewe haya. Lakini samani, naomba nirudi getini maana muda niliotoka mpaka sasa hivi, yani nimefanya ile kazi na hapa tumekaa tunapiga story, wanaweza wakaingia watu mle.
Relax. Madam hayupo, bosi hayupo. Na unajua muda wao wa kurudi sio saa hizi. Wewe unachoandafia ni kipi? Wewe tulia tu hapo. Ulinzi wa getini niachie mimi. Leo mimi ndo mlinzi.
Samani, naomba tu niende getini. Yaani moyo hautulii kabisa nikiwa nimekaa hapa. Utanichonganisha na boss nyo. Si unajua tena mimi kule nimeaga kuja kufanya kazi, alafu akute mimi nipo hapa niko busy na wewe. Wewe unahisi hauoni kama itakuwa matatizo kwangu?
Usiondoke, wewe kaa hapa hapa.
Hapana, acha tu niende getini. Unajua nikikaa kaa sana huku na unavyonishika hivi mkono, kuna shot umenipiga kwenye mwili nikagundua sasa wewe sio mtoto, ni mtu mzima. Kuna siku tutafanya jambo.
Wewe kaa tulia hapa. Mimi nipiga jicho huku naona mwizi. Kwa hiyo nakulindia, wewe tulia. Yaani wewe tu muda wote getini, hebu kwanza kaa. Kaa bana.
Acha tu niende getini. Kama vipi twende tukazungumze wote kule kule.
Njoo. Mungu wangu. Hivi atakuwa ametoka kweli humo ndani? Yaani kazi ishaanza kuwa ngumu mapema. Naogopa. Mbizi mwenyewe adanganyiki.
Huyu anaonekana kuna kitu kikubwa amekitunza. Sasa raundi hii kabla hajaharibu mambo, lazima nimtie kitu kwanza.
Habari yako? Winnie? Winnie?
Abe bosi.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya, na yule unayemuamini atakuliza vibaya. Najiuliza why mimi kila siku nipitie haya. We utafanya mema kulipe mabaya, hao ndo binadamu. Hata maumivu yako wanaona sawa, hao ndo binadamu. Na hata ukisema ndo nampa paa, hao ndo binadamu. Kumia kwako wewe kwake ndo furaha, hao ndo binadamu. BinadamuWabaya, damu wabaya, BinadamuWabaya, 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 BinadamuWabaya.
Mapenzi usaliti, unayempenda ahoni, ndo bingwa kuchiti. Na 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 na, achozi langu la ndani, maumivu moyoni, mimi na nani, binadamu siwamini. Binadamu wabaya, binadamu.